Wanasayansi humu nchini wamebuni njia mbadala za kukabiliana na kero ya viwavijeshi. Katika makala ya Kilimo Biashara wiki hii, tunaangazia mbinu hizi zinazolenga kupunguza matumizi ya kemikali za kudhibiti wadudu hao.
Katika kituo cha utafiti wa kilimo na mifugo KALRO kilichoko eneo la Kiboko, kaunti ya Makueni, watafiti wanachunguza mbinu mbadala za kuangamiza viwavijeshi. KALRO pamoja na taasisi zingine zinatafuta mbinu za kuua wadudu hawa waharibifu bila ya kutumia kemikali.
Kenya has started testing these fall armyworm tolerant varieties that have been developed by CIMMYT. These are naturally available resistance. There is nothing transgenic about it. These naturally available resistance comes from Mexican germplasm or Cuban germplasm, and they have been systematically transferred into Africa adopted genetic backgrounds.
Tunapata kama asili 40, na wakati wa zamani tulikuwa tunapata 80, 90. Kwa hivyo hata njaa venye imeshaingililia Wakenya, jua ikiwa imewaka sana, huyo mdudu ni namba 1, alafu jua namba ya pili.
Katika awamu hii ya kwanza, mbinu hizi zinahusisha matumizi ya dawa zisizodhuru na wadudu wengine wanaokula viwavijeshi.
Annually, we experience losses of up to 10%. So with these new technologies on integrated pest management, the different tactics will reduce the amount of crop we lose annually and also reduce the amount of pesticides we normally use.
Katika kituo hiki wanasayansi wanachunguza uwezo wa mahindi kuzuia magonjwa na athari zinazotokana na shambulizi la viwavijeshi.
We have brought technologies such as the push-pull technology, which is the combination of maize intercropped with desmodium and brachiaria, which has been shown to be managing the pests up to 80% reduction of damage. We have also brought another technology, which is about maize legume intercropping. That is also a good technology because in places where desmodium is not available, people can plant edible legumes like bean, groundnut, soya, all those. When you plant them together with the maize, they also have the ability to reduce the damage.
These technologies, they'll be integrated into very effective packages that can be recommended for farmers to use.
Viwavijeshi waliripotiwa kuingia humu nchini mwaka wa 2016. Tayari wakulima 80 kutoka kaunti tofauti humu nchini wamenufaika katika mradi huu.
Hopefully very soon, by before the end of this year, we will hear the good news of the government of Kenya releasing some of, if not all the three, at least 2 or 3 of these fall armyworm tolerant hybrids. And then the seed will be available for the farming communities from next year.
Ndio tupande maharagwe tuchanganye pamoja na mahindi, ndio tuone results zao kwa huu mzima, ndio next tujue venye wakituletea tuwe ni kama hakuna hao wadudu wametutabisha sana.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.